Nyumba 63 zenye wakazi zaidi ya 100 zimekimbiwa na wananchi kufuatia hofu ya kukumbwa na mafuriko katika kata ya Mburahati wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Hayo yamebainishwa wakati wa ziara ya mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo, ambaye pia alitumia fursa hiyo kusikiliza changamoto za wananchi.
Mwelekeza maeneo mbalimbali. Tuliokuwa katika ziara tumeelewa, na wengine kwa bahati mbaya hatukuwa tumeongozana. Tulichokuwa tumemweleza mheshimiwa mbunge, kuna daraja lile wanaita daraja la Pipo linahitaji kunyanyuliwa, tayari amesha noti hiyo pointi. Tumekuja katika maeneo ya mifereji, kuna mfereji unatoa maji ya barabarani kutoka kwa Shehe Mbukuzi kule, kuna kamfereji kametengenezwa hadi kuingia katika mfereji huu kafunikwe, kwa sababu watu wanapata shida ya kuvuka. Mheshimiwa ameliona. Tumekuja hadi maeneo ya pale tunapajua kama kwa Bokoboko. Tumefika pale tumemwonyesha lile eneo na sababu gani ya kuwa vile, na tulimuomba badala ya ili skaveta ambalo limeanza kazi hapa kuweka tu mchanga pajengewe, ambayo mheshimiwa ameshazungumza ni awamu ya pili, awamu ya kati, ambayo ni kujenga katika maeneo korofi. Mheshimiwa amelipokea. Tumekuja hapa kwa Momo, halikadhalika tumezungumza hivyo, mheshimiwa pia amelipokea. Nimemleta hapa mheshimiwa hadi kwenye daraja hili ameliona, ambalo ni daraja muhimu sana kwa sababu ya moja tu na nyingine linaunganisha watu wengi wa kwenda Kigogo na huku. Hata watu wa Magomeni wanapita hapa wanaenda huku, lakini ukubwa zaidi ni kwamba hapa kuna makaburi ambapo watu wanatumia kwenda kuhifadhi ndugu zao. Linapokuwa daraja hili limevunjika, basi kunakuwa na shida mpaka uzunguke barabara ya Kawawa urudi Kigogo ndo uende hivi. Kwa hiyo mheshimiwa naye amelizungumza, na kwa bahati mbaya katika kamati ya maendeleo ya kata wa DC ambapo mwenyekiti ni mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti wenzangu na watu wengine, tumelizungumza sana swala la daraja. Liliwekewa bajeti mara ya kwanza, bajeti ikapotea, likawekewa mara ya pili, hela ya hapa ikaenda Mabibo, lakini kwenye makaratasi inaonekana. Kwa hiyo sasa hivi tena nimemwambia mheshimiwa mbunge kwamba hili daraja ni muhimu sana kwa upana wake, na tunakusudia likipitika kwa gari hapa tutaomba tutengeneze njia. Tumeshamuomba wenye mashamba haya, tutatengeneza barabara hapa ya kuvuka kwenda huko, na wametukubalia. Kwa hiyo haya maneno nilipaswa niyazungumze mapema ili wachangiaji wasirudie mle mle ambapo nimemwambia mheshimiwa mbunge. Lakini kama kutakuwa na jingine ambalo tunafikiria ni la msingi na limesahaulika, labda sikulisema, manake la barabara limeshazungumzwa, la madaraja limeshazungumzwa na mengine yameshazungumzwa. Sasa kama kuna jingine moja au mawili tafadhali ambayo ni tofauti na haya niliyozungumza mimi na yameulizwa, aje kwa dakika moja tumalize. Karibu mzee.
Kutoka hata kama mwanamke.
Yes, na mwanamama pia awepo. Naona mzee ameanza kunyoosha, lakini pia na mwanamama awepo.
Mjumbe shina namba 4 Mburahati Kisiwani, naitwa Jacob Matias Lihuu. Hapa waliosahau moja, sisi pale tuna mfereji nao ule unatutia kero, hilo ndio uliosahau.
Naam, naam. Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Shayo,
Naam.
mjumbe wa shina namba 5. Kero yangu nataka nimkumbushe mbunge tulichokiongelea. Sisi ni wajane, tuko wajane wengi sana, yani tumekaa kama kijiji. Serikali yetu haitutambui hata kidogo, yani tuna shida na tuko kwenye mafuriko, wengine kabisa wako wameenda kwenye nyumba za kupanga na hawana msaada. Utatusaidiaje mbunge, kama nilivyokuambia wakati ule tulipokuja hapa, ukasema utalipeleka bungeni na kuangalia kwenye TV tu, lakini sijakuona.
Sawa. Sawa, sawa.
Kugusia.
Sawa.
Wewe ni mtani wangu, lazima nikwambie. Na mimi nimetoka Kilimanjaro, lazima nikwambie.
Na nimeoa huko mimi.
Kwa hiyo hapa umeoa huko, najua na ni shemeji yangu, naelewa. Lakini nilichokuahidi ulichotuahidi hujatuahidi, hujatekeleza.
Sawa.
Kwa hiyo tunakuomba utekeleze wajane.
Kuhusu wajane.
Na umwachie diwani wangu, nitamfuata ili ajue tutafanyaje.
Sawa.
Mpaka tasafu sisi ni wajane, usione hivi nimevaa hivi. Nikikupeleka hapa nimeshindwa tu kukupeleka hapa, nikwambie hebu njoo wewe unalala sehemu kama hii. Lakini nimeshindwa kutokana umekuja tu kwenye ziara tu nikakuachia.
Sawa.
Ila madamu mwenyekiti wangu amefika, sina shaka.
Sawa.
Kwa hiyo naomba ulipeleke hilo.
Sawa.
Tutakusubiria.
Sawa.
Asanteni.
Haya, asante.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo akazungumza na wananchi baada ya ziara yake ambayo alitembea kwa mguu zaidi ya kilomita 6 katika kata ya Mburahati.
Pia ni kuwasalimia. Naombeni mpokee salamu zangu. Lakini la pili ilikuwa ni niambatane na Mheshimiwa Diwani na viongozi wote kwa ajili ya kushuhudia mambo ambayo yamefanyika ya kimaendeleo.
Lakini la tatu, kupokea kero zile ambazo tuzifanyie kazi kama viongozi wenu katika ngazi ya halmashauri na katika ngazi ya kibunge. Tuna ngazi tatu au nne za kushughulikia matatizo ya wananchi. Kwanza tuna ngazi ya serikali ya mtaa. Ndio maana tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa na timu yake katika ngazi husika, akiwepo ofisa mtendaji wa mtaa. Yale ambayo yanamzidi yanaingia kwenye kitu kinaitwa kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti wake ni mheshimiwa diwani wa kata husika, na kwa hapa ni ndugu yetu Omar Yusuf Yenga, na anafanya kazi nzuri sana. Yale tunashiriki, na mimi nakuwa diwani, mbunge na diwani wanakuwa ni diwani katika manispaa husika. Kwa hivyo tunakwenda kuyashughulikia katika ngazi ya halmashauri. Yale ambayo yanakuwa ya mazito katika ngazi ya halmashauri tunapeleka kwenye ngazi ya kitaifa ambayo ni kupitia bunge na serikali kwa ujumla. Kwa ndio kazi ambayo tumeiangalia, na nishukuru sana mengi ambayo tumeyaona, mengi yao yanaweza yakashughulikiwa katika ngazi ya halmashauri na katika ngazi ya kata, na machache tunashughulikia katika ngazi ya kibunge. Na kero zenu nyingi, lakini ya msingi sana ni swala la mto huu mfereji ambao nimeona tangu kuanzia mtaa wa Kisiwani mpaka huku, na kwa kweli ni kero nzima katika jimbo la Ubungo na katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Na tuna suluhu ya muda mfupi na muda mrefu. Muda mfupi ndio kama mnavyoona madudu haya, ma excavator yanakuja kwa ajili ya kuchimba na kutoa udongo ili maji yapite. Lakini suluhu ya muda wa kati ni zile maeneo ambayo ni magumu zaidi na ni kero zaidi kwa wananchi kuyawekea kingo, ndio ambayo tunayafanya. Na ya muda mrefu kuna mradi mkubwa unakuja unaitwa mradi wa kuendeleza jiji la Dar es Salaam ambao umewajengea hizi barabara na huku Kigogo na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Awamu ya pili inayokuja ni kwa ajili ya kushughulikia tatizo la mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo mfereji wenu huu hapa. Kwa hiyo ule ni mradi wa muda mrefu wa miaka 3, 4, 5. Kwa hizo ndio hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hii ya kushirikiana na wananchi kwenye kutoa takataka, na pale ambapo ipo ndani ya uwezo wa kikata na katika mbunge tunaweka vitu vidogo vidogo kama madaraja. Njia ya pili ya muda mfupi ndio hii. Lakini ya muda wa kati pia ni kujenga zile kingo ambazo tunazungumzia. Na ya muda mrefu kwa kweli ni hiyo ambayo nimeelezea, mradi mkubwa ambao unakuja. Kwa hiyo tunatambua changamoto hizi na zingine zote ambazo mnazo tunaenda kuzifanyia kazi, na zikiwemo za barabara za mitaani. Japo kuwa huku mheshimiwa diwani yeye alifanya kazi kubwa sana miaka 5 iliyopita, barabara nyingi, sio kwamba hamna changamoto, zipo, lakini tukiingiza na wenzenu wa kata zingine, nyie angalau Mburahati kuna wenzenu wapo odini wamelazwa, nyie mnatibiwa na kurudi nyumbani. Kwa hiyo kidogo kuna kwa afadhali, lakini tunatambua hii kero kubwa ambayo lazima tuendelee kuishughulikia ili hali yetu iendelee kuboreka na kukaa katika mazingira mazuri. Baada ya kuyasema hayo, kazi yangu ya pili ya tatu ilikuwa ni kusikiliza maoni ya wananchi, maswali, maoni, mapendekezo na mengine yote ambayo wangetaka kunituma ili niweze kuwasilisha mahala ambapo panastahili kabla tujaweza kumaliza mkutano wetu. Na nimalizia kwa kusema kwamba mimi sio mgeni. Sasa unajua mbunge akiwa mgeni ni hatari sana. Kwa hiyo ile ya kusema tumkaribishe mgeni wetu, mimi sio mgeni, ni mbunge, ni mwenzenu katika kata ya Mburahati. Mburahati oye!
Hii ni QTV Updates.